29. Na tufungue Mathayo mlango wa 25 mstari wa kwanza hadi 13. Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi 13. Biblia inasema kwamba ndipo ufalme wa mbinguni utafanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano hao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakaambia wenye busara, tupeni mafuta yenyu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na nyinyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Nao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambie, siwajui ninyi, bali basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Yesu atukuzwe. Tuimbe wimbo wa Injili ya 69. Nyimbo na tuziimbe tena, azali iliyotupenda mbele, kwa damu ya thamani sana, mbinguni tuonane milele, tuonane, tuonane milele, tuonane bandarini kule kule, tuonane milele, milele, tuonane bandarini kule, kupozwa kila aoshaye kwa damu ya kondoo yule ataishi afurahie vya Yesu mbinguni milele. Tuonane, tuonane milele, milele, tuonane bandarini kule kule, tuonane milele, milele, tuonane bandarini kule. Hata sasa hufurahia hatamu yake mapenzi yale, je, kwake tukifikiria kutofarakana milele, tuonane, tuonane milele, milele, tuonane bandarini kule kule, tuonane milele, milele, tuonane bandarini kule, twende mbele kwa jina lake, hata aje Yesu ye yule, hata tukari Bisha kwake kweli tutawale naye milele. Tunani tunani milele, tonane bandarini kule kule, tonane milele milele, tonane bandarini lena bera mtu ikujue kumusifu Mwokozi yule, ila watu wote wajue kweli wokovu kwake milele. Milele tunane milele tonane bandarini kule kule, tonane milele milele, tonane bandarini kule. Yesu atukuzwe.
Amen.
Nataka kuhubiri kuhusu mtu mwenye busara. Nimesikia kwamba alikuwa ni mwalimu, si ni kweli? Alikuwa anafundisha watu wawe na busara, si ni kweli? Yesu ainuliwe. Wapendwa, unajua kama wahubiri tunatayarisha watu ili tuingie katika ufalme, na ndivyo hata Obasia aliponiambia kwamba kuja huku, nikasema kwamba nikija tu huku nihubiri mambo ya ufalme, hakika wapendwa, ni baraka kubwa.
Amen.
Yesu ainuliwe.
Amen.
Hakuna kitu ambacho ninapotesha. Amen.
Amen.
Na Mungu atusaidie sana hata sisi wahubiri. Nataka tuhubiri sana mambo ya ufalme.
Amen.
Yesu atukuzwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba tulikuwa na wanawali 10, wanawali 10. Ninafurahia neno la Bwana maana Biblia inasema inaanza na usawa wa wanawali, walikuwa sawa. Yesu ainuliwe.
Amen.
Hawa wasichana wanawali walipoanza safari walikuwa sawa, walikuwa sawa. Ndio aya ya kwanza inasema kwamba wote walikuwa wanawali wote 10, wote walikuwa sawa wanawali. Hivi ni kusema kwamba hawakufanya usherati. Umanya muda kuli burahi munakunogo na kachimbona bakurisayo unakuwa hela dawe nozijihana unakuwa zamaro dawe nozijihana mambore hambiria. Hawa ni wanawali wote ni 10, kusema kwamba hawakuhusika katika usherati. Na wapatia wote tiki, maana wote hawakuhusika katika usherati. Ndugu unakowe abundu oraza mbeburahi mbeburahi nweza marumba nabuze nyinga nidokisa na wori jana. Yesu ainuliwe.
Amen.
Neno linasema wote walipoanza safari, wote taa zao zilikuwa zinawaka.
Amen.
Wote hao 10 taa zao zilikuwa zinawaka. Buli omundu ahenze yambi obatanga bimba sibimba sibaprofeta sibirwaza karono kirwaza. Mungu angalie mwanzo, anaangalia mwisho wako dada.
Amen.
Yesu alizamiwe. Haleluya. Yesu atukuzwe. Mungu atazami mwanzo wako, Anatazama mwisho wako. Unajua, nashukuru sana Paulo. Paulo anasema kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda. Baada ya hapo nangojea taji ambayo Bwana atampatia, sio yeye peke yake, na wengine waliofunuliwa. Alipigana vita. Mjue kwamba Ukristo ni vita. Mndama abole tiniste hakuna. Ukristo ni vita. Watakusema maneno lakini jikase dada. Watakuwekea maneno lakini jikase dada. Watakuwekea uongo lakini mhubiri hubiri neno. Yesu ainuliwe. Sasa hawa walipoanza safari, taa zao zote zilikuwa zinawaka. Yaani inamaanisha kwamba taa 10 zilikuwa zinafanya kazi, zinawaka. Ulianza vizuri, ulianza vizuri. Yesu atukuzwe. Kwa hiyo tena mstari wa kwanza huo unasema usawa wao ni kwamba wote walikuwa na imani, wameanza safari kwenda kumlaki bwana harusi, bali nilisubiri. Sasa hao sio watu wa nje, ni watu waliookoka, wako na imani, wanaenda kumuona bwana harusi, watu waliookoka. Na wakaanza safari. Safari yao ni kwamba waende wakutane na bwana harusi, wako sawa, taa zao zinawaka. Yesu atukuzwe. Lakini Biblia inaanza sasa kutofautisha, inaanza kutofautisha. Inasema watano walikuwa wenye busara na watano walikuwa wapumbavu. Oh, nikachunguza mbona hawa ni wenye busara na hawa wapumbavu. Kumbe wapumbavu hawakubeba mafuta ya akiba. Mnanipata watu wa Mungu? Hawakubeba mafuta ya akiba, lakini hawa wana busara, maana taa zao zinawaka, tena wamebeba mafuta ya akiba.
Amen.
Ndugu, unaweza kuwa umesoma lakini wewe ni mpumbavu. Haleluya. Yesu ainuliwe. Unaweza kuwa na degree lakini wewe ni mpumbavu. You are a fool. Si mnaona hata madaktari wenye wanavuta sigara, madaktari ambao wanakunywa pombe, wapumbavu. Mniruhusu. Biblia inasema Yesu atukuzwe. Hao wapumbavu ilikuwa tu tofauti na wenye busara. Hao wapumbavu hawakubeba mafuta ya akiba. Wapumbavu. Lakini hao wenye busara wamebeba mafuta ya akiba. Mafuta ya akiba inasema kwamba hata bwana harusi akawie, taa zetu zinawaka. Mungu anatafuta mtu kama huyo. Anasema hata Yesu achelewe, mimi ningali namtumikia. Hata wanadamu walikataa, ningali namtumikia Yesu. Hata wanisengenye, ningali namtumikia Yesu. Yesu ainuliwe. Haleluya. Hao wenye busara, hao taa zao zinawaka, lakini kuna tofauti na wapumbavu. Wapumbavu taa zao zinawaka ndio mara ya kwanza, lakini hawana mafuta ya akiba. Kwa hivyo niwe mudawe hano wasara kale kabona usara dayo makuta gakorangi. Niwe baprofeta kano profeta da makuta gakorangi. Niba bimba bimba karono bimba da makuta gakorangi. Basho bumugeda no munu musiru. Haleluya. Yes. Yesu ainuliwe. Yesu ainuliwe. Hata Biblia haihitaji uniform dada, unaweza kuwa kwa uniform. Basi unaweza kuwa kwa uniform mpaka imeandika ukujenga ukuta wa Jerusalem, lakini wewe ni mpumbavu. Mungu angalii mavazi, anaangalia moyo, anaangalia vipawa. Yesu ainuliwe. Haleluya. Angalia utajiri wako. Mungu ana haja kwamba taa iliyo ndani mwake ifanye kazi. Taa iwake, watu waokoke, watu.
Hena. Yesu izomi. Mwami Yesu izomi. Haleluya.
Mungu anatazama yule mtu ambaye ako na mafuta ya akiba. Huyu mtu atalala njaa, anamtumikia Yesu. Atagonjeke, anamtumikia Yesu. Taa inawaka, chenye anachunga ni taa.
Naambia mtu mahali hapo uchunge taa sana kuliko kuchunga mali. Uchunge taa. Hii taa uombe Mungu aweke chumni, iwe taa ya chumni. Si namna hivyo. Iwe taa ya koroboi. Mwa bandu wana balisage koroboi. Bamusema ubiza.
Abola pasita, vitabu bibyo ngoleke. Ngoleke vitabu bibyo. Leka Nyasaye matoboro hundi.
Yesu izomi.
Basi usibembelezane na mtu kama huyo. Yeye ujue kwamba taa imezimika. Awache mwingine, Mungu atachagua mwingine.
Chigira etaa nisi misumwachi kutura.
Nzibembeleze na kuna wena wada. Na bwana awache mambo na yeye. Leka. Asala Nyasaye haya kama maguta. Akakore gasi na saa.
Yesu izomi.
Huwezi tisha Mungu. Mungu ako na spare part za ajabu. Hata muda Musa anapotoweka,
Mungu amechagua Joshua. Yesu izomi. Haleluya. Haleluya. Sasa vandu saa yasima saa yake. Ishe malagono. Saa zenyu yake. Mulita la Yesu. Haleluya.
Amina. Kama taa inawaka, hata wakutege na sumu hawatakupata. Unawaona kiroho. Hata wakutege na maneno hawatakupata. Unawaona kiroho. Chenye unachunga ni taa.
Isizimike.
Glory. Amina.
Mwami Yesu izomi. Mwami Yesu izomi. Uchunge kipawa ambacho Mungu amekupatia kuliko kuchunga hata watu na mali. Yaani uchunge kipawa. Kali ndaiza konyola bana betu, kali wowe sibwa konyola hebu ni chigira kataya. Chigira kataya kaka, na bandu bahenza bola gidombuyu nuyu afadhali kwa huyu. Chigira uyu kataya kakorandi. Haleluya.
Yesu aizamie. Hao walipoanza safari walikuwa wote sawa, kwa safari moja sawa, lakini hawakugundua ya kwamba sisi tuko tofauti.
hao wapumbavu Mwenyewe walipoanza hawakugundua. Na waweza msafari. Bwana u sehemu
yangu, rafiki yangu wewe, katika yangu tatembea na wewe,
safari pamoja na wewe,
pamoja na wewe, pamoja na wewe,
katika safari
yangu twatembea na wewe.
Naliapa sikuta
ili niheshimiwe,
temasha hakasawa
na wewe,
pamoja na wewe,
pamoja na wewe,
pamoja
na wewe,
temasha akasa wasa awa wewe, niongoze safari
mbele
Wa mbinguni niingie pamoja na wewe, pamoja, oh,
Pamoja na wewe mlangoni
wa mbinguni niingie.
Na wewe.
Hawa wenye busara taa zao zinawaka. Neno linasema kwamba bwana harusi akakawia. Ndio mara watu wanatuambia kwamba mbona wahubiri kila wakati wasema kwamba Yesu yuaja, Yesu yuaja, lakini neno linasema kwamba atakawia. Hawa wenye busara, hata wakati ambapo bwana harusi alikawia, hawa walijua kwamba tuko na mafuta ya akiba, hata kikawia taa zetu hazitazimika, taa zetu zitaendelea kuwaka. Haja yetu ni kumwona bwana harusi. Mungu anatayarisha mtu mahali hapa. Ninaambia mtu mahali hapa, usikufe moyo, usikufe tumaini. Mungu anakuja. Yesu yuaja tena. Yesu ainuliwe. Neno linasema bwana harusi akakawia, na wote wakasinzia wakalala. Waliposinzia wakalala, Biblia inasema kwamba tukawa na kelele kikubwa ya kwamba bwana harusi yuaja. Neno linasema ya kwamba wakati walipoamuka, ndio sasa hawa wapumbavu wanagundua taa zao zimezimika. Mtu anisikie vizuri. Yesu atukuzwe. Bwana harusi alipokuja, wote wakaamuka, maana tulikuwa na shangwe. Na walipoamuka, wenye busara taa zao zilikuwa zinawaka, na hao wapumbavu taa zao zimezimika. Naambia mtu mahali hapa, kipawa chake tujulikana wakati Yesu atakuja. Yesu atukuzwe. Yesu atakapokuja ndiye atajua Wakristo halisi. Wenye kuomba muendelee kuomba, wenye kukesha muendelee kukesha. Yesu atukuzwe. Bwana harusi alipokuja, hao wakagundua kumbe taa zetu zimezimika, na hawa wenye busara taa zao zinawaka. Wakawa wanaomba hawa wenye busara mafuta. Mambo la watu vili sana, muombe tu, eliba msema musale. Yesu ainuliwe. Hata wakiwatusi muombe tu. Zindama mundu nasara sana babora ni biganda. Nzindamana mundu nabe nitaya bahenza kali kumbiri nowe wanijibiwa kobora kukana tangulinde bahenza ku birato. Yesu ahenza ku birato mba, Yesu ahenza ku mwoyo. Umwana wana kabiri kidogo nusinga imbira abantu bakali banora bafuguma nabuza Yesu ahenze kiyano kewe mwibi ikintu muhimu ni taya no mbirimba dada kale we waraba unako waraba nabuza umuntu musiru. Haleluya, Yesu ainuliwe. Unaweza kuwa mweupe lakini wewe ni mtu. Mungu atazame uwepo wako. Mungu anatazama kipawa ndani mwako kinafanya kazi. Yesu atukuzwe. Hawa wapumbavu wakaanza kuomba wenye busara. Abili sara musale abamuchaya igikorobaza basigame imbere binyu niba musaba. Haleluya. Yesu ainuliwe. Wakawa wanaomba, si mtusaidie mafuta.
Na hawa wakawaambia, mwende mjinunulie, mwende mjinunulie. Wakaenda kwa maduka. Kumbe hawa watu wako na pesa lakini mali ngumu. Yesu izome. Kumbe hawa watu wako na pesa lakini ni mali ngumu. Najua mimi huwa nashangaa. Huwa nashangaa pastor anasema kwamba kila muumini atoe shilingi 200. Na wewe unapata 5,000, 50,000, tena unatoa 200. Haleluya. Yesu atukuzwe.
Kumbe hawa watu wako na pesa lakini hawanunui mafuta ya akiba. Hawa watu wako na uwezo lakini hawanunui
mafuta ya akiba. Ndugu, uko tu na akiba tu. Wewe uko na nguvu, uombe. Yesu atukuzwe. Ulinde kipawa chako wakati ambapo ungali. Sasa wakaenda kwa maduka kwenda kutafuta mafuta. Sasa wanaenda kutafuta. Na watu kumbe ni wapumbavu, ni wajinga. Wanauliza hao wenye busara wapatie mafuta. Mafuta hatupatiani. Anayepatiana ni nani? Ni Yesu. Wapumbavu. Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini neno linasema walipotoka huko, kumbe bwana harusi amekuja, milango imefunguliwa, wenye busara wameingia na hao wakafungiwa nje. Wakabisha akasema kwamba tufungulie, wakaambia tokeni, siwajui na bwana harusi. Yesu atukuzwe. Yesu ainuliwe. Angalia, Yesu aliwaambia tokeni, siwajui. Si mtu aelewe hapo hivyo. Walipoanza taa zao zilikuwa zinawaka, si namna hivyo? Lakini walipomaliza taa zao zilikuwa zimezimika. Lakini Yesu akawaambia siwajui. Naomba mtu mahali hapa, Mungu amekupatia kipawa, tumikia tu kipawa chako mpaka kuja kwake Yesu. Wakati ambapo utaacha tapu, Yesu atasema sikujui, shetani ndiye amekujua. Angalia hawa hawakufanya usherati, walijitunza. Angalia hawa walikuwa na imani, ndio ni Wakristo.
Angalia hawa
walikuwa na taa zinawaka,
lakini Yesu
alipokuja aliwaambia kwamba siwajui, wakaenda jehanamu.
Mbona walienda jehanamu? Ni kwa sababu hawakulinda vipawa vyao. Taa zao hazikuwaka mpaka dakika ya mwisho. Lakini mkutano wa leo, Roho anatayarisha mtu mahali hapo. Wenye kuomba msikome kuomba, hata yawe magumu namna gani, usikome kuomba. Hata kama wewe ni mgonjwa, Paulo akasema mimi sasa namiminwa, lakini tena alilinda imani.
Yesu atukuzwe.
Licha kwamba unapitia mazito,
ndugu, usiwache kuomba.
Licha kwamba kanisani hata watu hawakutaki,
usiwache kwenda kanisani. Wewe mtumikia Bwana. Wewe hukuitwa na watu, wewe uliitwa na Mungu. Yesu ainuliwe.
Ilisubiri ni subiri ya madulengere mba.
Bandu bala wenu mulugwa madulengere.
Amina.
Yedekano binu mulugwa gitati. Ndio. Keno mulugwa madulengere ta. Niko hapa kuombea wale ambao mmerudi nyuma. Mungu awarudie. Tujikase kwenda kwa ufalme. Yesu izomini. Basi bageji basengere basiru batigale hasi. Bageji basengere basiru. Yesu atukuzwe. Ngani bwosi mwakubugila mbabageli. Kusisara na sana sana bageli. Basi tamka tu neno mbele za Bwana. Tamka neno mbele za Bwana. Mungu wetu unaweza. Wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Mwokozi.
Unastahili ewe Jehova, utukuzwe Bwana wetu, wewe ni mwema. Ninakushukuru Bwana kwa yale umetenda Jehova. Uinuliwe, wewe ni mwema. Utukuzwe, wewe ni Jehova. Unastahili Bwana wetu. Na kwamba Bwana niongoze, nisamehe Baba wetu, nisamehe watu wako. Wewe ni Mungu unaweza, wewe ni Mungu unaokoa. Ninakushukuru Bwana kwa yote umetenda Yesu. Asante. Tunaomba, tunaomba. Wapendwa, itakuwaje wakati ambapo itakuwa siku ya mwisho uende katika kuzimu uchome moto milele na milele, ingali kuna nafasi tu ya wewe kuokoka. Naombea wale ambao hamjaokoka mkaokoke, ili Yesu anapokuja twende naye katika ufalme. Wale ambao hawajakombolewa mkakombolewe. Nimehitaji Mwokozi awe nami daima, anataka mkono yake unizunguka sana, rohoni sina aniongoze tena, sitanung'unika tena, nimfuate daima. Nataka kuombea wagonjwa. Wewe ambao ni mgonjwa, shika tu mahali ambapo unaugua. Nilikuwa mahali pengine kwa matanga na tukawa na mmoja anatembelea mikongojo, lakini nilipoomba kwa matanga aliacha mikongojo pale na akaanza kutembea. Wewe ambao ni mgonjwa na muamini Yesu, guza tu mahali ambapo unaumia kwa imani. Yesu anaponya kwa imani. Napenda kuombea wagonjwa. Mungu wetu unastahili, wewe ni Jehova. Ninakupenda Bwana, wewe unaponya. Baba, hawa wamepitia katika matatizo mengi, wengine kuna chronic diseases inawafuata. Na kataa ya mapepo katika jina la Yesu yaende kuzimu, na yashambulia katika jina la Yesu akaenda kuzimu. Mungu kaponye wagonjwa, wewe ni baba wetu. Tenda ishara kwa matanga haya Bwana, sifa zikakurudie. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu watakasike, kwa imani watakasike. Wengine wameacha wagonjwa nyumbani, Bwana ukaweze kuwaponya kwa imani, Bwana ukaweze kuwaponya. Baba, ninaombea wale ambao taa zao zimezimika, Mungu kaweza kutenda ishara, Bwana ukawasamehe, taa zao zikawake, watendee maajabu, ewe Baba wetu naweza. Wilaya hii ya Shemalage iweze kubarikiwa, ukaweze kuinua wilaya hii, wewe ni baba wetu. Nikimwombea Toba azidi kumbariki Bwana unaweza, na kamati yake wabariki, Mungu unaweza, kila mmoja na wageni ambao wametoka mbali, Bwana wetu ambao amesikia ujumbe huu, Mungu ninaomba taa zao zikaweze kuwaka, warudishie vipawa Bwana unaweza, watetee, wewe ni Jehova. Wale ambao wajaokoka kwa jina la Yesu wakakombolewe, Bwana ukaweze kuwaokoa, wewe ni Mungu wetu, Mungu ambao unaweza yote. Sifa Bwana zikakurudie katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Ama gusale, ama gusale.
Yabona mbeyanga. Musande
Baba wetu, wewe ulikuja kwa wale ambao wamepotea. Naweka kijana huyu mikononi mwako. Mungu msamehe, wewe unaweza. Wewe ulimbadilisha Sauli mpaka akawa Paulo. Bwana wewe kila jambo linawezekana. Naomba Bwana mbadilishe Mungu wetu, umuokoe, maana wewe ni Bwana. Kwa Yesu naomba nikiamini.
Ndakosera khu pastor ngora mbele zimbaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Karibu yule ambaye anatoa sadaka kwa haraka kabisa. Sadaka tukaweza kufariji hii jamii kwa matendo mema.
Overseer tu.